Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi dhil judi wath-thana'i wal majdi was-sana'i wal 'izzi wal kibriyai. Ahmaduhu ala sawabighi an-ni'ami wa jazili al-'ata'i. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu 'uddatan liqa'i. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i. Amma ba'd. Tayib. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari, hadathani Yahya bin Yusufa akhbarana Abu Bakr wa ibn Ayyash an Abi Hasin an Abi Salih an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna rajulan, hakika ya mtu, qala linabii sallallahu alayhi wasallam, alisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ausini, qala la taghdab, niusie. Mtume akamwambia usighadhibike. Faraddada miraran qala la taghdab. Tayib. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema la taghdab. Makusudio ya hadithi ni yapi? Tayib. Leo hii tunajua ghadhab ni katika hali za kinafsi. Yani leo hii mtu aweze akataka sasa hivi na naghadhibika. Hapana. Atakapopatwa na jambo lenye kumghadhibisha basi ataghadhibika. Na ikiwa atapatwa na jambo lenye kumfurahisha atafurahi. Sawa sawa amedhihirisha ile furaha yake ama hajaidhihirisha. Tayib, ni katika hali za kinafsi ama ni katika maumbile tuliokuwa nayo. Makusudio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la taghdab, usije ukafanya jambo ambalo lililokatazwa katika sheria muda wa kuwa una ghadhab au muda wa kuwa umeghadhibika, au usije ukasema maneno ambayo yaliyokatazwa katika sheria muda wa kuwa umeghadhibika. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la taghdab. Kwa maana hiyo usije ukafanya ama usije ukasema maneno ambayo yaliyokatazwa katika sheria muda wa kuwa umeghadhibika, au usije ukafanya mambo ambayo kwamba yaliyokatazwa katika sheria muda wa kuwa umeghadhibika. Kwa hivyo chunga mipaka, chunga mipaka. Sije kawa yanakutoka tu. Sawa, ama unafanya tu, hapana. Chunga mipaka ya kinini, ya kisheria katika kila hali utakayokuwa nayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.